Rafiki na mpendwa, nakushukuru kwa sababu ya kuweza kuwa mwaminifu na kunipa muda huu tuweze kuzungumza mambo machache yanayotuhusu, tukijua ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho ambazo ni nyakati za hatari sana katika maisha yetu, hasa maisha ya kiroho. Ingawa katika maisha pia ya kimaisha tunavyoishi na kutangamana na watu wengine tunapitia changamoto nyingi, lakini kuna hatari kubwa katika maisha ya kiroho, na sana hatari kubwa ni kwa wale wanaotegemea kuweza kulishwa kiroho pasipo kufanya uchunguzi mahususi katika yale ambayo wanayofundishwa. Hii imenigusa kwa sababu ya fundisho ambalo limeenea na wengi sana hawataki kulizungumzia, na jambo hili ni jambo ambalo limekuwa tata, limeweza kusukumwa katika mioyo ya wanadamu na wameweza kuweza kulipokea na kuweza kuliamini kana kwamba ni neno ambalo limetoka katika maandiko ama Biblia inayaunga mkono. Na jambo lenyewe ni jambo la ufundisho la Trinity. Trinity ni fundisho ambalo limeingia na kuweza kufundishwa na wahubiri wakubwa, na kwa sababu ni wakubwa hawawezi ulizwa, wanapolihubiri linachukuliwa na washirika wale ambao pia wachunguzi, kwa sababu tunajua kwamba tunaishi kipindi cha hatari, na tukijua katika siku za mwisho sisi kama watu wa Mungu tunafaa kuwa makini sana, kwa sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo 4, nitasoma katika Biblia fungu lake la 4:4. Waraka wa pili wa Timotheo inasema, aha, wacha nianzie mstari wa 3. Inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzingatia nia zao wenyewe watajipatia walimu wengi watakao waambia yale masikio yao yanataka kusikia. Na natumia Kiswahili cha Tanzania. Kiswahili kile kingine inasema kwa maana wana masikio ya utafiti, lakini hiki Kiswahili cha Tanzania inasema ya kwamba yale masikio yao yanataka kusikia. Ni kumaanisha ya kwamba sisi ambao ni wahubiriwa tumekuwa watu wa kuweza kusikiza na kupenda kuyasikia maneno ambayo yale masikio yetu yanapenda kusikia, ila hatutaki kusikia na kuchunguza ni yepi Mungu mwenyewe aliagiza tuweze kuyapokea na kuyasikiza kusudi tuweze kuyafuatilia. Lakini ndugu yangu, nataka nikwambie ya kwamba tutakuwa katika kuchanganyikiwa zaidi, kwa sababu kuna fundisho moja ambao mhubiri mkubwa mmoja anahubiri ambalo nitakuwekea hapo mbele uweze kusikiza, ili uweze kuweza kubabanua yale ambayo tunayojifundisha, hasa wale watu ambao ni wachunguza maandiko wa Kiadventista, ambao ni watu ambao ni walimu ambao wanaendelea pia kuingia katika mtego huu na kuchukua fundisho hili na kuenda kulifundisha bila kuulizia swali. Uelewe, Waadventista ni watu ambao Mungu amewaweka duniani wakiwa watu spesheli katika dunia hii, watu wa kipekee, wana ujumbe ambao hakuna mtu mwingine ako nao katika dunia mzima. Wanawekwa kuwa kama nuru ama taa ya kumulika katika dunia yenye giza, lakini wengi wamebadilika. Siku ya leo walikuwa wanaitwa watu wa kitabu, wamebadilika sasa, wamekuwa watu tu wa kusikia na wamebadilika kuwa washiriki wa kawaida wa kuweza kuenda kusikiza na kupokea yale ambao yanayohubiriwa. Lakini kuna hatari kubwa katika hayo, kwa sababu tumeshauriwa vizuri, tumeambiwa katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wake wa 16, tunaambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, ili kuweza kuwaonya watu makosa wayao na kuwaongoza na kuwafanya wawe na bidii kuweza kuingia katika haki. Kwa hivyo ili tuweze kuwa kamili, tumekamilishwa, tuweze kutenda kila tendo jema, ukifikia mstari wa 7. So utaenda usome hiyo katika waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wake wa 16 hadi mstari wa 17. Kwa hivyo kile ambacho tunafaa kufuatilia ni yale ambayo yako katika maandiko, mbali si yale sisi wahubiri tunayoyahubiri, kwa sababu nitahubiri tu yakitoka kwa kichwa changu, wachana nayo. Kitu kingine ambacho kimeweza kupoteza wanadamu ni kwa sababu ya kitu kinaitwa mapokeo ama creed, inaitwa creed, mapokeo ambayo watu wameweza kuyapokea wakayaweka katika misingi ya imani, wakafundisha watu na wakayaweka yachukue nafasi ya neno la Mungu. Kanuni yetu ya ile inafaa kutuongoza ni Biblia peke yake. Ukisoma katika kitabu cha ambacho kinaitwa Patriarchs and Prophets page 123, ukisoma hiyo chapter utaweza kusikiza ya kwamba inasema creed ama kanuni itakuja kuwa mnara mkubwa wa Babeli ambao utaweza kubebwa na Wakristo katika siku hizi. Na ndio unaona ya kwamba wamechukua mapokeo, wameyapa nafasi ya kwanza yaweza kuchukua nafasi ya Biblia. Na ndio maana unaona ya kwamba kwa sababu wameweka Biblia chini, wamechukua mapokeo, wameyafuata, tumegeuka kurudi mahali ambapo Wayahudi walipokuwa. Na ndio maana Yesu alipokuja akaweza kuwaambia ya kwamba wamegeuka kuwa wanafiki, kwa sababu wao walikuwa ni watu ambao Mungu alikuwa ametia nuru ndani yao ili waweze kuwa nuru kwa dunia mzima. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 5 mstari wa 5 inasema ya kwamba Mungu aliweka Yerusalemu katikati ya dunia kusudi iweze kuwa nuru, lakini Yerusalemu ambao Mungu aliweka makuhani yake na wahubiri wake wamegeuka kuwa watu ambao wanaiga mataifa, hawahubiri mataifa ya mtambue Mungu na kumwelekea, bali wameanza kuiga mitindo ya mataifa. Na hiyo tabia ndio Wakristo wameweza kuchukua, wanapokea duniani alafu wanakuja analeta kanisani. Na mapokeo haya ambao watu wameyachukua na kuyaweka katika kanuni zao yameweza kupotosha watu. Na sasa katika misingi hiyo ambao wameweka nje ya Biblia, wameipea kipaumbele, wamekataa kufuata Biblia jinsi Biblia inavyosema. Lakini Isaya katika kitabu chake cha Isaya 8 mstari wake wa 20 nasema wale ambao ni watu wa Mungu wanatakikana waende kwa sheria na ushuhuda, na ikiwa kuna yeyote awe na cheo, awe mtu wa chini, awe pasta, awe ni nani katika kanuni zake, yeye ikiwa afuati sheria na ushuhuda, inasema bila shaka yale yote anayoyafundisha hayajaona nuru, kumaanisha ni mambo ambayo yametoka gizani na hayajamulikwa na mwangaza ambao ni Biblia, kwa sababu tunasikia kwamba katika kitabu cha Zaburi 119 aya yake 105 Biblia hii tunaambiwa iweze kuwa taa ya miguu yetu tunapotengea katika nyayo za kiroho, tuweze iweze kutumulikia kila hatua tunayokanyaga, iweze kutumulikia. Zaidi sana tunaambiwa Biblia na roho ya unabii, hiyo ndio inastahili kuwa nini? To the law and to the testimony, to the law and to the testimony. Na ikiwa hatusemi sawasawa na neno hilo, ndugu yangu, bila shaka hatujapambazukiwa, tuko gizani, tunahitaji mwangaza, na mwangaza huo si mwingine tunaupata katika Biblia. Sasa kile ambacho nilikuwa nataka kusema ni ya kwamba ukisoma kabisa katika kitabu cha Genesis chapter 1 ama kitabu cha Mwanzo ambao ni fungu lake la kwanza limeleta utata mwingi katika fundisho la wahubiri, lakini nitataka kuliguzia kidogo angalau niweze kuelezea kulingana ambavyo nimeweza kusoma katika Biblia na roho ya unabii. Hata wewe utakuwa shahidi ya kwamba utaangalia kanuni hizi ambazo wahubiri wengi wanazozifuatilia na kulingana na vile ambavyo Biblia inavyosema, uone kwanza wanasema namna gani wahubiri hawa. Lakini kabla sijaenda mbali, wacha tusikize mhubiri huyu.
Turning to the Father, the Creator said in chapter 1, towards the end of that chapter, in verses 26 and 27, one of the most marvelous things, and I think all of us can really appreciate it because we're here tonight. Without these verses and that act of God, there would be no human beings. And so what did God say? Let us, that's another beautiful phrase there, don't miss it. Let us, meaning God the Father, the Son, and the Holy Spirit, three persons, distinct persons, in one. Can I explain that? No, but I believe it. The Godhead, the Father, the Son, the Holy Spirit. Let us make man in our image, plural. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. Human beings could receive no greater honor than to be created in the image of God. The human race
Umesikiza baada ya fundisho ambalo ameweza kulielezea kutokana na Mwanzo 1 mstari wake wa 26 ambayo inasema ya kwamba Mungu aka 26 inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mstari huu peke yake, kulingana na wasomi ambao wamesoma, wameutafsiri kivyao, si kulingana na Biblia vile Biblia inavyosema, lakini wameutafsiri kivyao na wameuelezea kulingana na jinsi ambavyo umeweza kusikiza. Na tutaweza kupiga msasa kwa sababu hatupingi muhubiri, lakini tunapinga mafundisho anayoyafundisha. Ikiwa hayaendi sawasawa na jinsi ambavyo Biblia inavyosema na roho ya unabii, tutayapinga 100%. Lakini ikiwa yanaungwa mkono na Biblia na roho ya unabii, tutaweza kukubaliana nayo. Nimemsikiza anasema ya kwamba Biblia imesema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Hapo akasema ni wingi, sijakataa, lakini amesema waliosema ni Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho, ama ni Baba, Mwana na Roho ndio waliongeleshana ya kwamba tumfanye mtu kwa sura yetu. Amesema ni hao walisema. Sasa mimi namuuliza, kwa nini si wanne? Kwa nini si 10? Na kwa nini ni watatu? Na kwa nini si wawili? Hilo ndio swali ambalo anafaa kutujibu. Alafu zaidi sana atuambie ametoa wapi. Lakini hiyo hatutamuuliza sana kwa sababu yeye amesema hata yeye mwenyewe hawezi eleza. Lakini ikiwa basi hawezi eleza, kwa nini aweze kufundisha na aweze kulitetea? Limetoka wapi? Kwa nini aweze kulifundisha na kuweza kulitilia mkazo watu waweze kulifuata? Fundisho hili lina mtego mkubwa, na ninaona ya kwamba shetani ni mhusika mkubwa katika jambo hili. Na kuna kitu kimoja ambacho nitaweza kusoma katika vitabu zetu za roho ya unabii ambacho nitapata nukuu hii katika kitabu cha Great Controversy. Hiki kitabu kinaitwa Great Controversy, ni shahidi, si kigeni kwa Waadventista wa Sabato, na ni kitabu ambacho utakipata ukitaka, na ni kitabu ambacho ni muhimu sana, hakuna Mwadventista akijui. Na nitapata kuweza kusoma peji yake ya Great Controversy, peji yake ya mia saba mia nne okay, nitaisoma 493 aya yake ya kwanza. Unajua natumia analog vitabu zenyewe, kama ningekuwa natumia soft copy siwezi kuwa na matatizo kidogo, lakini utaniwa radhi kwa sababu ni muhimu. Kile kina umuhimu sana ni upate ni nini ambacho ninataka tuweze kuelewa siku ya leo. Na nakala niliyo nayo ni ya Kiingereza, sijafanikiwa kupata ya Kiswahili, na nimekwambia ni analog kwa sababu natumia vitabu, sina hiyo soft copy, lakini nafikiri utapelekana nami yule ambaye unayetumia soft copy. Ni 493 paragraph 1, nayo inasoma namna hii: Before the entrance of sin. Topic yenyewe ni chapter 29 ambayo inaongelea the origin of evil, origin of evil ama mwanzo wa maovu, wa dhambi. Tunaona ya kwamba inasema ya kwamba katika 493 aya yake ya kwanza inasema, before the entrance of evil there was peace and joy throughout the universe. All was in perfect harmony with the Creator's will. Love for God was supreme. Love for one another impartial. Christ the Word, the only begotten of God, was one with eternal Father, one in nature, in character, and in purpose. Kwa hivyo tumeona ya kwamba wale wanaohusika hapa na wale waliokuwa katika mpango huo mmoja, katika ile ambayo tumeweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo 1:26, tumeona ni Mungu Baba na mwanawe. Alafu inasema in the only being in the universe that could enter into all counsels and the purpose of God. By Christ the Father wrought the creation of the heavenly beings. By him were all things created, they are there in heaven, whether they are thrones or dominion or principality or power.
Hiyo tunaambiwa tuweze kusoma nukuu hiyo, inapatikana katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wake wa ngapi? Wa 16. Imenakiliwa hapo katika hiyo kitabu cha Great Controversy. And to Christ equally with the Father all heaven give alliance. So nimekuja kuona ya kwamba wale wanaoongelewa katika mpango wa uumbaji, tunaambiwa ya kwamba ilikuwa ni Mungu ambaye ni Baba na Yesu ndio waliohusika, na kupitia mpango huu wote wa uumbaji, yule aliyehusika katika kuumba ni Yesu. Mungu alimfanya aweze kuwa wa kuumba kila kitu, vyote vya mbinguni na vya duniani. Hiyo tumepata katika nakala hiyo. Alafu pia tutaweza kusoma kitabu kingine ambacho pia si kigeni kwako, kinaitwa nini? Early Writings. Early Writings pia si kitabu kigeni, ni kitabu ambacho Mwadventista anakielewa vizuri sana, na ndio nimesema ya kwamba fundisho lile la mhubiri tutaweza kulipima na vitabu na imani ambayo tunaamini katika Biblia na roho ya unabii, ili tuweze kuona kama zinaweza kuingiana sawasawa, kwa sababu anasema hii Trinity wanasema ya kwamba ni Mungu watatu ambao wanatengeneza Mungu moja, na pia tutaweza kusoma katika Biblia tuweze kuona ya kwamba kama Biblia inaunga mkono jinsi ambavyo mhubiri alivyosema. Ikiwa hawezi kusema, haiwezi kukubaliana na yeye, tunajua ya kwamba maneno aliyoyaongea, kwa sababu yeye mwenyewe amethibitisha pia hayaelewi, kumaanisha si yake. Tutaweza kuwauliza wale walioleta maneno hayo waliyatoa wapi, kwa sababu tumeambiwa Biblia ndio inafaa kupima kila fundisho linapokuja. So tutasoma tena katika kitabu cha Dada White ambao ni kitabu inaitwa Early Writing ambayo inaitwa chapter ambayo inaongelea kuhusu fall of Satan. Fall of Satan ama anguko la shetani, jinsi shetani alivyoanguka kutoka mbinguni, inapatikana katika Early Writing 145, anzia paragraph 1 uteremke nayo vile inavyoanza tu hapo fall of Satan katika kitabu cha Desire of Ages, uweze kusoma, ujisomee wewe mwenyewe alafu uchunguze. Unajua labda inaweza kuwa kuna kachumbari naweka kidogo, siongezi kitu chochote, bali ninakwambia ukweli ambao nimeweza kuchunguza mimi mwenyewe kutokana na fundisho hili, kwa sababu unajua watu wengi wanaogopa kuongelea jambo hili kwa sababu unaonekana ni kama mtu ambaye umechanganyikiwa unapoliongelea, lakini nimejaribu kutafuta misingi niweze kusimama nalo, kwa sababu nilikuwa nalihubiri, lakini sasa sahizi nimekosa misingi. Ninaposoma mimi mwenyewe na jukumu ndani yangu, mpaka wakati nitakapopata mtu asimame anithibitishie, niambie fundisho hili ambalo nimeweza kupata njia hii mpya ambayo nimeweza kuiona katika Biblia na roho unabii pasipo kufuata kanuni za watu, kwa sababu hata katika Waadventista wenyewe alipatikani katika mahali pengine, si kwa roho ya unabii, linapatikana katika kanuni ambayo inapatikana katika fundamental beliefs. So fundisho hili kumaanisha na liko nje ya Biblia. Kama liko nje ya Biblia, liko nje ya roho unabii, mimi sitakubaliana nalo unless niweze kuthibitishiwa katika Biblia na niweze kukubaliana nao. Siwezi amini kwa sababu watu wanaamini kitu ambacho hawajathibitisha, kama vile ambavyo umesikia pastor anasema ya kwamba haezi elezea, lakini anaamini. Kwa nini aamini kitu ambacho haezi thibitisha? Na tunaambia tuende kwa sheria na ushuhuda, atuthibitishie ama mwingine atuthibitishie, yule atakayesikia atuelezee zaidi kusudi tuweze kuelewa. So nasoma katika kitabu pia cha Early Writing page 145 paragraph 1 inasema ya kwamba Satan was once on an angel in heaven next to Christ. So tumeona yule alikuwa anachukua nafasi ya tatu mbinguni ni shetani. Hapo nielewe vizuri. Inasema kulikuwa na nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, na yule alikuwa anachukua nafasi ya tatu mbinguni ni nani? Ni shetani, kulingana na kitabu cha Early Writings kenye ninasoma ni Early Writing 145 paragraph 1. Na tutahubiri hii kwa sababu tuliinua mikono, tunaamini roho ya unabii. Kwa gharama zozote tutasimama kwa amri ya mbingu, kwa sababu pia tunaambiwa ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Ndio hii ujumbe ambao tuko nao ambao watu wengine hawana. Lazima tuweze kuhubiria dunia, tuwaambie ukweli. Huu ni uongo ambao umetoka katika dini ya Kirumi ukaingia katika Maprotestanti na wameweza kupokea na kufundisha pasipo kuuliza maswali, na ni fundisho ambalo linaondoa Yesu katika mahali pake. Nafikiri siku moja nitatengeneza fundisho ambalo ni la Trinity kwa ujumla, niweze kukueleza Mungu, nikueleze Mungu ni nani, ili uweze kuelewa Mungu ni nani, uelewe Yesu ni nani, na uelewe Roho Mtakatifu ni nani na wanafanya kazi aje. Hiyo ndio kitu nitakuja kuwafundisha siku moja, kwa sababu nimeona ya kwamba lazima tuweze kuchangamkia jambo hili, tuweze kujifundisha.
Tuweze kuvaa viatu tusome Biblia, sio watu wa kusomewa taarifa kila Jumapili, Jumamosi, alafu tunasema kwamba tunaenda mbinguni. Mbinguni ya wapi? Mbinguni haiende na watu ambao ni waasi, ni watu ambao wataongozwa na Biblia. Biblia ikuongoze ukanyange hatua uweze kufikia mbinguni. Mbinguni huendi kwa sababu ya kubahatisha ama kwa sababu umepata pasta. Nani alikwambia pasta anaenda mbinguni? Kwa sababu unaitwa pasta unaenda mbinguni? Unaenda mbinguni kwa sababu umekubaliana na kanuni za mbinguni, umefuata Roho Mtakatifu ambaye ni neno lake. Tunaambiwa kwamba maneno haya yako ndani ya Biblia ndiyo Roho, yaliandikwa kupitia Roho Mtakatifu. So kama Roho anazungumza, azungumzi kwa maneno ya hadithi ya kufikiria kwa kichwa, anazungumza kupitia Biblia. Hayo ndio maneno tunaweza kuwapata. Yesu anazungumza na sisi kupitia Biblia. Sisi tunazungumza na Mungu kupitia maombi. Tunapozungumza na Mungu, Mungu anazungumzia na sisi kupitia Biblia, neno lake. Unapolisoma unazungumziwa na Mungu. Lako tu, Mungu anapozungumza sikiza, fuata, wala usitumie akili zako wewe mwenyewe. Sasa tunasoma katika kitabu hii inasema, tumepata kanuni moja inasema ya kwamba Satan was once an honored angel in heaven next to Christ. Nafasi ya tatu tunaona mwenye alikuwa anachukua hiyo nafasi ni nani? Inasema his countenance like those of other angels was mild and expressive of happiness. Alikuwa mtu mchangamfu na wa furaha. Like those of other angels was mild and expressive of happiness. His forehead was high and broad, showing great intelligence. Shetani alikuwa ameumbwa njia tofauti, hata alikuwa na kichwa kipana kuonyesha ya kwamba alikuwa na uwezo wa hali ya juu jinsi alivyoumbwa. His form was perfect, his bearing noble and majestic. But when God said to his son, sasa hapo tumerudi kwa mhubiri, ni nani aliyezungumza na ni wangapi walizungumziana? So tunaambiwa hapo mwanzo waliozungumziana ni akina nani? Tunaambiwa ya kwamba but when God said to his son, let us make man in our image. Kwa hivyo wale waliozungumziana ni wangapi? Ni wawili. Baba akazungumza na mwanawe akamwambia, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na ukiangalia vizuri hapa inazungumzia fungu lile lile tu ambalo tuliweza kulipata pale katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wako 26. Inasema ya kwamba let us make man in our image. Satan was jealous of Jesus. He wished to be consulted concerning the formation of man. And because he was not, he was filled with envy, jealousy, and hatred. He desired to receive the high honor in heaven next to God. Kwa hivyo shetani alikuwa nafasi ya tatu, lakini Mungu alipomwambia Yesu na tumfanye mtu kwa mfano wetu, shetani alisikia akaona wivu, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba katika kitabu hiki alitamani angehusishwa, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajihesabu, angeinuliwa kidogo awe ni wa pili kutoka kwa Baba. Sasa Yesu amechukua nafasi ya pili, na tulipokuwa tunasoma ya kwamba katika kitabu cha Great Controversy ambayo tumesoma 493, tumeambia kwamba yule ambaye anayetoshana na Mungu peke yake ni Yesu, anayeingia katika councils ya Mungu na katika mawazo yake, ambaye wako na nia moja ni Yesu na Baba yake. Sasa shetani alitamani kuhusishwa kuwa katika nafasi hiyo ya kumuumba mwanadamu, so alitamani awe nafasi ya pili kwa sababu alikuwa nafasi ya tatu kulingana na nukuu ya Roho ya Unabii. Sasa swali yangu ni je, hao wahubiri wetu wanaotuhubiria mambo wanayotuhubiria, wanaotueleza Mungu watatu wanatengeneza Mungu moja, katika fundisho hilo limetoka katika Biblia gani ama limetoka katika roho ya unabii gani? Wacha hiyo, wacha nimalizie pia katika kitabu cha Desire of Ages. Hiki pia si kitabu kigeni, wale ambao wanaweza kukisoma wakiangalie, kinaitwa kitabu cha Desire of Ages. Desire of Ages ni kitabu tu chetu ambacho pia kinatuongoza na kinatupea fundisho ambalo ni fundisho nzuri, na tunafaa kujifundisha ili tuweze kuelewa maandiko.
Na shida kubwa ambayo imekuja kutokana na watu wetu ambao wameenda kusoma sana ni kwa sababu wanatumia elimu ya mwanadamu, wameacha Mungu awaongoze. Tuliambiwa tutafundishwa na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, naomba wale ambao wamepokea mafundisho mengine kinyume na yale yako ndani ya Biblia na Roho nabii, mrudi nyumbani, bado muda upo. Yesu anasubiri kila mmoja, hata nyinyi mnangojewa. Unajua mnaweza kutuhubiria sana, lakini msahau ya kwamba sisi nyinyi pia mnahitaji kuhubiriwa, na muelewe elimu ya duniani si elimu ya kibingu. Elimu ya kibingu inafundishwa na Roho Mtakatifu, ifundishwe na wasomi wa kidunia hii. Na wakati ambao tunaoishi, watu wengi wameachana, wanafuata Mungu kulingana na akili za wanadamu, yale wanaopokezwa ndio wanaendelea kufundisha wale wengine. Lakini nilipokuwa nafuatilia fundisho hili, nimeangalia pia nikasema wacha niangalie kitabu kingine, usiue mtu kwa sababu ya ushahidi wa mtu mmoja. Ndio maana nimechukua kitabu cha Great Controversy, nikachukua Biblia, nikachukua Desire of Ages na Early Writing, kusudi niweze kuwa na mashahidi wa kutosha wa kuthibitisha jambo hili la kwamba ninalolielezea na jinsi ambavyo Biblia inavyoelezea inaelezea namna gani. Sasa ukisoma katika kitabu cha Desire of Ages ambayo inaongelea chapter number 80 ambayo inaongelea in the Joseph's tomb, aya ya pili 4 769, page 769 paragraph 2 inasema kwamba in the beginning the Father and the Son and rested upon the Sabbath after their work of creation. Nani walikuwa wanaumba na nani walikuwa wanaambiana tuumbe kulingana na Desire of Ages? Ndugu zangu, lazima turudi kwa maandiko. Okay, wengine watatuchukia kama vile wamezoea kwa sababu ya kusema ukweli, but ukweli ukata au kuachi. Ninapokukata unanikata pia, kwa sababu lazima unilainishe kusudi na mimi ninaporekebisha na wewe pia unarekebisha, na ndio maana umenolewa pande zote mbili. Na sasa inasema ya kwamba in the beginning the Father and the Son and rested upon the Sabbath after their work of creation, when the heavens and the earth were finished and all the host of them. And I quote Genesis 2 verses 1, the creator and all heavenly beings rejoiced in completion of the glorious scene. The morning star sang together, and all the sons of God shouted for joy. Sasa ndugu zangu, fundisho hili nimesema ya kwamba itabidi siku moja niweze kulitayarisha na niweze kulileta kwa ukamilifu kulingana na Biblia na roho ya unabii, lakini sio kulingana na jinsi ambavyo liko katika kanuni, kwa sababu tunapoleta wahubiri wengi wanaanza kutupea mifano ya kufikiria na jinsi wanavyoona, lakini si vile Biblia inavyofundisha. Ili niweze kukueleza pia roho ni nani na roho anafanya kazi aje na kwa nini Yesu aondoke duniani. Lazima tuweze kuelewa hizi vitu zote na tuweze kufundishana kusudi tuweze kurudi katika maandiko. Kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwao hapana asubuhi. Mpenzi msikilizaji, na kuomba uweze kuwa makinifu katika Biblia. Wengi watapotea jinsi ambavyo Wayahudi walivyopotea. Waliacha Biblia wakafuata mapokeo, na ndiposa Yesu akasema ya kwamba mmeacha sheria ya Mungu mkafuata mapokeo ya wanadamu ya baba zenu. Na sisi pia tumekuwa na mababa zetu ambao tumewaita na kuzidi sana. Hata ukienda katika makanisa Jumapili, wengine wanaita wengine baba wa imani. So hao wamekuwa mababa zao wa imani waliowapatia mapokeo. Lakini swali langu ni je, wamekupatia mapokeo ambayo yametoka ndani ya Biblia ama yaliyotoka katika nia zao ama yaliyotoka duniani? Kwa sababu kama hayako ndani ya Biblia utakuwa shahidi ya kwamba hayajatoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia ndio inatuongoza, kwa sababu ndio taa inafaa kutumulikia. So nimeona ya kwamba tuweze kuzungumzia jambo hilo. Ukiwa na swali lolote unaweza kuuliza, na pia tutakapokuwa tukichangamka kwa ajili ya kujifundisha topic hii ya Trinity, ili tuweze kujifundisha kati ya Trinity na Godhead, kwa sababu kile ninachojua ni Godhead, ungu ambao tumeelezwa pale, tunaweza kuelewa ya kwamba jinsi ambavyo Mungu Baba, Mungu anavyofanya kazi zake, jinsi mwana wa Mungu anavyofanya kazi yake, ambaye ana sawa, Mungu amemuinua akatoshana na yeye mwenyewe.
Na akampea uumbaji wote, akaweza kufanya vitu vyote. Na Roho wa Mungu jinsi anavyotumika, kwa sababu wanatuambia Roho Mungu, lakini kwa Biblia tunapata ya kwamba ni Roho wa Mungu. Roho Mungu sijaipata kwa Biblia, lakini najua kwamba Roho wa Mungu. Lakini wanatafuta dhana zingine, wanasema ati Roho pia ni Mungu kulingana na mafikara yao, lakini katika Biblia hawezi kuthibitishia vile wanavyosema Mungu watatu wanatengeneza Mungu moja. Hiyo katika Biblia sijaona. Hivyo basi nawaomba wanadamu tunaoishi duniani katika kipindi hiki, watu wengi wamejitenga na imani, wamefuata nia zao wenyewe. Tusipokuwa makini katika usomaji wa Biblia, tujisomee sisi wenyewe, tuchunguze sisi wenyewe, tukae kama watu wa Beroya. Walikuwa wakifundishwa, wanachukua yale mafungu, wanaenda wanayachambua, alafu wakisha kuyachambua wanalinganisha waone kwamba yale mafundisho yaliyofundishwa na akina Paulo na akina wengine wanafunzi wa Yesu kama yako sawa kulingana na Biblia. Tutakuwa tumepotea. Lakini kwa sababu tuko na muda, tuko na muda wa kuchunguza, tujisomee na tuwe watu wa kuweza kufuatilia neno la Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, ili liweze kutuongoza na kutuonya na kuweza kuturekebisha. Hiyo tu ndio itatuokoa. Na kwa sababu hiyo neno hili la Mungu ambalo ni Biblia alikuandikwa kwa mapenzi ya Mungu. Mungu aliweza kutuma Roho wake akaongoza walioyaandika kusudi litufaidi sisi. Onyo ambalo nawapatia wale ambao tu mnasikiza tu na kupokea. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo chapter 24 aya yake ya 4, anasema jihadharini na wanadamu wasiwadanganye, maana wengi wengi, si wachache, wengi watakuja kwa jina langu. Ukisoma 27, 24, 24 inasema watawadanganya wengi na watakuwa makristo wa uongo, lakini watakuja kwa jina la nani? La Kristo. Ndugu zangu, tuwe makini. Yesu anatupenda na anakuhitaji. Shetani naye anakupenda, anakuhitaji kwa ajili ya kuangamia. Uchaguzi ni wa nani? Ni wako. Usiseme sikukwambia. Mimi nimesema,